Ndio ujue kwamba Mungu hataki mashindano. Eti vaa suruali mke wangu una ipsi wewe, yaani unasifia uchafu na ipsi baba watoto, yani pendeni huko, toeni ujinga wenu hapa. Lazima mwanamke avae mavazi ya kusitiri mwili ili kwamba na sisi watoto wajifunze kwake. Sana mwambie avae suruali ndio yamemkamata. Siku hizi kuna makaria ya mafiga, lingine liko hapa mgongoni, sijui lingine liko wapi, na wanatembea nayo. Basi akitembea anatikisika, mwanaume asema aisee, mama fulani ana mafiga hatari. Kumbe ni uchafu. Wanaweka maplastiki sijui ni mafiga gani, wanaelewa wao wanawake wanaopenda mikorogo mikorogo. Kwa hiyo sasa tubadilike. Uweze kumsifia mke wako alafu anavaa upumbavu. Makario yamekusanyana huku anatembea anafanya wiki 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 wiki. Wewe naye aisee, nilijua kuchagua. Mimi najua kuchagua. Katika wanaume mimi najua kuchagua, najisifia sasa. Kasharewa na hizo bia sijui. Yaani mimi najua kuchagua. Unamwona mke wangu, hey, alizaa akanani kaana unakaona. Yaani kakikuwa na kanya katakuwa kama mama yake. Wewe una akili. Unamsifia mpaka na mtoto wako, ushamuona. Subiri mume wake amsifie kwamba mtoto wako ni mzuri. Sio wewe babu unasifia mtoto wangu ni mzuri. Ulishamtembea naye. Eh? Lakini sasa kwa sababu ya haya mavazi tubadilike. Mwaka unaokuja futa hizo suruali, futa hivyo vimini, vaa nguo ya heshima na utaheshimiwa mpaka mbinguni. Wacha kutudanganya danganya hapa. Unavaa vinguo vya ajabu, mnakuja mnaugonokea watu hapa. Wengine wanafanya biashara hapo wanaume zao. Unaenda unambudulia eti ni shilingi ngapi hapa? Nakuuliza, ni shilingi ngapi dada? Ni shilingi ngapi kaka? Unamgonokea nini? Yaani Mungu sema tu anaga hasira, angekuzua mtama ili uanguke kule kwenye manguzo huko. Lakini Mungu hanaga hasira hasira. Angekunyuka umegonoka gonoka hivyo. Una hata ustaarabu. Nyanya za watu mnazirani, mvae nguo ndefu. So mnaenda mnagonokea huko na mikosi zenu. Muda mwingine mnafunga riziki za watu, mwenzako kapanga nyanya zake, wewe unatangua. Ni shilingi ngapi nakuuliza? Ni shilingi ngapi? Funika huko mgongo wako tight mpaka inaonekana. Nanyi wafanya biashara mwaambia wewe dada, naomba usimame. Anarani, anafunga. Hatujajua katembea na kina Buduri sijui wa kina nani huko. Kaja anapita huko na mikosi yake, anakuja anabunukia biashara za watu. Kavaa kigauni mpasua mpaka hapa, yuko anang'ang'ana kuinama. Nachagua hii hapa ni mbaya. Ehe, nipe ile hapo embe. Hii hapa nyanya. Wewe toka hapo. Tumewachoka na mambo yenu bwana. Nagonoka nagonoka, heshimu biashara ya mwenzio. Unajua umevaa utupu, simama kama mlongoti wa kuchagulia. Mwambie bwana, mimi nimependa ile pale, hilo hilo niwekee, nimependa hiyo. Sana hivi kuna inama huku umevaa kimini, umevaa kigauni chenyewe chepesi, upepo unapiga kinaruka mgongoni, alafu unainamia matunda ya watu. Mnachagua nini? Simama. Ukujua ulipokuwa unatoka nyumbani. Kwa hiyo tuache kulani biashara za watu, kuleta mikosi kwenye biashara za watu. Tuvae kiutakatifu. Wanajua anakuja na gonoka, mnenda simama kwa ujasiri, mwambie hapana, nakataa. Sasa dada ni nini? Ina maana nimeinama. Inuka. Sana toka hapo biashara utasimama, utatembea. Mbona leo sijauza? Mwenzako alitembea huko, alidaka, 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 alikuja akapita kwenye biashara akawagonokea. Nyinyi hamna ufahamu jamani. Hakikisha anainama kwenye biashara yako, ana nguo ndefu. Imezima. Kwa hiyo mbadilike. Mwingine amevaa suruali limepapuka na inama manani yako nje. Mwambie inuka mama, uko uchi. Lakini anavaa suruali imembana, masikini hata kupiga kuinama anashindwa, anatafikiri anacheza dansi. Na kwambia hivi ni kwa nini Mungu alikataa kwamba mwanamke asivae mpani kuzaliwa na suruali? Yaani baridi ukivaa suruali wewe kila goti litamkiri hiyo siku.
Suruali inafanya maumbile yako kwa mbali, ninayatazama, ninayaona mpaka nguo ya ndani. Ijapokuwa kioo chako kinakudanganya kwamba uko sawa. Eti yani na makalio. Hii. Yani hapa niko sawa sawa. Niko sawa sawa. Anatoka sasa. Unasikia? Na kupitia, yani nimevaa ile suruali, nakwambia suruali yenyewe ukimuona sehemu za ikulu zimejichonga vi, yeye makalio yamerundikana, sehemu yamesambaratika, yanaonekana kama mafungu ya dagaa, mafungu si mafungu. Tunajizalilisha. Kwa nini tusivae nguo zetu? Ni mguu, nina makalio. Makalio gani hayo? Mbona tuyaoni yamebonyea bonyea tu hayo? Wa makalio walishatangulia huko wamelala, tuliobaki tumesaza saza tu hapa. Tuache kuwazibishana na makalio, wache wanaume wavae suruali. Tujue suruali ni za wanaume na wanawake ni magauni na sketi ndefu. Sasa ya kuwa mnatuvalia vikatakei hapa, mnatuletea makorokoro hapa, alafu mnaanza kusema mtumishi wa Mungu alikuwa anatusema tunakupeleka polisi. Yaani huko ndo nilishalala, nishakuwa sugu. Yaani ukiniweka ndani usiku mimi napiga maombi, wananifunguaga wenyewe. Nafikiri mchezo. Anatupigia kelele, mtoweni nje. Wewe, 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 mtoto toka nje. Nawaambia mimi sio mtoto. Mmeniweka gereza la wazee, mlikuwa mnafikiri mimi ni mtoto. Mimi ni mtu mzima. Yaani tunakutoa, unatujarara. Sisi kama mapolisi unatupigia kelele, usije unaomba. Sasa nifungulieni niondoke. Lakini heshima lazima iwepo. Lazima tuhubiri ukweli kwamba mikorogo ni dhambi. Haya mapambo leo tumeweka marikia tumempaka paka sana. Eti wanasema Biblia inasema tujipambe, lakini kujipamba kwetu siku hizi ni kama mapepo. Nakwambia si pua zimetobolewa, si sije nini nini mdomoni tumetoboa, kwenye ulimi tumetoboa, kwenye kitovu tumetoboa, kwenye jicho hapa tumetoboa. Yaani kama mashetani. Sio kujipamba kule. Tukitoka hapa tunaona kama weusi ambao tumepewa na Mungu ni mbaya. Mkorogo uko wapi mba? Hapa mweusi, hapa mweupe, shingo nyeusi ti, hapa kwenye sura mweupe ti. Hujakaa sawa, mikono humu ndani nyeupe, juu nyeupe. Utajua tu huyu anapaka mkorogo, mwangalie humu. Mshike jirani yako muulize, iwe mkono wako ukoje bwana? Bwana atusaidie sana jamani.
Tusaidie.
Haleluya.
Amen.
Nikiondoka mnanimisi. Nikirudi mnasema kichaa wetu amefika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si hatusemi uongo. Angalia sana mtu ambaye anajikoboa. Hii mikono hailingani hivi. Ndani ni siri tu za duniani. Ni mweupe juu ya mikono, mwangalie. Utafikiri alikuwa anazibua vyoo vichafu kule. Mweusi pia hapa kaungua. Halingani na mikono ya wenzake. Ndio utajua huyu anashikashika tu vitu. Mwangalia usoni ni mweupe, anzia kwenye shingo kushuka huku miguuni. Msuli unaonekana mweupe huku kwenye jointi. Si refu kwamba alikuwa anadaka mpira ule anaanguka kwenye matope, kumbe ni mikorogo. Sasa ndo nini sasa? Zambi. Kwa hiyo mtu mwenye anayepaka mikorogo waga ajifichi, utamjua mikononi, usoni na shingoni. Mwingine akwambia nimezaliwa niko mweupe, sema biashara ya Sabasaba. Wangapi wako hapa ni weupe tu na asili yao, mbona wababuki? Niko mweupe, yani jua likipiga ndo nakuwa mweusi. Sema nilijikoboa, jua la Sabasaba limenibabua. Tutakuelewa tu, kwani kuna shida gani? Lakini sasa unatudanganya, unafikiri sisi ni watoto wadogo kwamba eti nilikuwa mweupe, nilizaliwa mweupe, lile jua la Sabasaba ndo limenibadilisha. Acha kulisingizia jua, wewe sema ulijibabua. Tuelewe. Wewe unakuja kujibabua alafu unaona biashara unayofanya ni ngumu kabisa hii.